Sherehe za mahafali ya 30 ya chuo cha ualimu cha St Mary's Bura zimewaleta pamoja viongozi wa kanisa, wadau wa elimu, wazazi na wahitimu katika hafla ya kusherehekea mafanikio ya kitaaluma. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa Mhashamu Martin Kivuva Musonde amesema kuwa kuhitimu masomo si mwisho wa kujifunza, bali ni mwanzo wa safari ya kuendelea kuongeza maarifa. Askofu Mkuu Kivuva amesema mwalimu hatari zaidi ni yule anayekoma kujifunza, akisisitiza kuwa mwalimu anayeendelea kujifunza huwa na maarifa mapya ya kuwapa wanafunzi wake.
We're here to tell you congratulations. And not congratulations because you're finishing, as I said, because unaanza, you are starting again a new life as an employed person. At the same time, a person with, some of you are going to are parents already, and some of you are people who know and want to learn the things you learned. So, graduates, today you will receive a certificate, or rather a diploma. It is important because you worked for it, and therefore you celebrate. And as I say this, do not allow yourself, graduates, to become that this is the end of learning. The most dangerous teacher is the one who stops learning on the day he has or she has qualified. Read widely, ask questions, learn from younger colleagues, learn from other learners, learn from technology without becoming controlled by it. Accept corrections where others correct you. Improve your methods. And as a teacher who keeps learning, you will always have something fresh to give.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya chuo Padri Makaswere amewataka wahitimu kuwa mfano bora kwa wanafunzi na kuwa mabalozi wazuri wa chuo cha St Mary's popote watakapohudumu.
You have been trained on the upbringing of the whole child, that is morally, spiritually, physically, mentally, socially, and any kind of formation that is needed to our children. Live by example, teach them values and virtues required for responsible living as you have always been taught. Be ambassadors of our college by your way of life and the manner of your work, so that you draw many to our institution. Our parents, youth, and families present, we urge you to take the opportunity of training in St. Mary's TTC.
Naye mkuu wa chuo hicho amesema wahitimu wote wamefanikiwa kupata stashahada baada ya kuboresha kiwango chao cha elimu. Amewahimiza kudumisha nidhamu, uadilifu na weledi katika taaluma yao ya ualimu.
And I wish to say that they all are qualified diploma holders. They have upgraded and I'm proud of them. Among them, yes, among them are serious people. They are all teachers. Walimu wa St. Mary's huwa hatukai bila kazi. Tukimaliza kazi direct. Kwa sababu wanatia bidii kwa masomo. So hawa kuna walimu wakuu baadhi hapa. I'm very proud of them. Tayari watasimama mwalimu akiwaita. Ndio ni vizuri pia wazazi wajue kwamba St. Mary's tunatoa the best. Ndio mkitafuta walimu huko nje muwachukue haraka. You are sure that wale watoto wetu wako kwa mkono ya mwalimu mwenye anajua ni nini anafanya. Kwa maisha ya saa hii, maadili ni muhimu. Na hawa wanafunzi wanafundishwa sio kusoma tu, lakini pia maadili wanatoka nayo hapa kama tulivyo Imba kwa anthem yetu.
Mahafali hao Chuo cha St Mary's Bura kimeonyesha uweledi wa kuzalisha walimu wenye maadili.
Kwa kweli nasikia vizuri sana, nimefurahi. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhafali siku hii ya leo. Wenzangu ambao tumeweza kuhitimu nao pamoja, ninawahimiza wakiwa kule nyanjani waweze kujituma, haswa darasani, wao walimu bora darasani watumie nyenzo zifaazo kuwafundisha wanafunzi, na pia vile vile wamweke Mungu mbele kwa kila jambo ambalo wanaweza kufanya. Mimi ningewashauri kwamba kazi zipo, ila wale ambao ukimaliza kuhitimu usikimbilie kwanza ukimbilie tu kazi vile, uangalie kwanza kazi. Kazi zipo, ila kwa mshahara vigezo ni tofauti. Utapata kuna kazi ambazo zina mshahara na mzuri, ile green pastures tunasema, na kuna baadhi ya kazi ambazo kidogo zile za kuanzia. Kwa hiyo wakati mtu akimaliza, kazi zipo, ila viwango vya mshahara pia ni tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea mtu anakimbilia kiwango gani cha mshahara.
Hongera kwa wote waliohitimu katika chuo hiki cha St Mary's Bura. Kutoka Bura, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mokoma.